Abel, habari.
Habari nzuri.
Umesikia nilivyoanza. Abel, habari.
Umenichanganya. Habari nzuri.
Uko sawa sawa? Karibu tena Dar es Salaam.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu. Kweli muda mrefu, asante. Yeah.
Maandalizi yanaendeleaje kwa upande wenu wachezaji mpaka hivi sasa zikiwa zimesalia saa kadhaa tu kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans?
Maandalizi ni mazuri kiujumla, kitimu kuanzia juu mpaka level ya wachezaji. Maandalizi ni mazuri, nashukuru Mungu. Wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri ambao tumekuja hapa na mchezaji yote anaweza kucheza. Kwa hiyo kwa 100% maandalizi ni mazuri mpaka dakika hii. Yeah.
Nadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani, kwa sababu ukizingatia katika duru la kwanza Mbeya City ilikuwa ni sababu ya kuondoka kwa aliyewahi kuwa kocha wa klabu ya Young Africans. Mdhani kama kuna namna kama maandalizi mliyafanya kwa 50% basi yaongezeke kufikia 100%.
Sisi kwanza huwa tunafanya maandalizi ambayo yanafanana kwenye mechi zote. Ila kinachobadilika ni kwamba ile morali tu ya mchezaji kutokana na mechi. Unajua kuna mechi zinatofautiana, unaweza kukuta mechi unacheza na mfano Yanga timu kubwa, mfano unacheza hata na Prison timu ambazo ziko Mbeya, unaona, kwa zile morali ndo zinatofautiana, ila maandalizi kwa asilimia kubwa yanafanana. Yeah.
Ile sasa ya kwamba tulikutana nao duru la kwanza ikawa suluhu, kwamba itakuwaje kwenye hii, haiwapi pressure wachezaji?
Pressure kwenye mechi zipo na pressure kwenye mechi zinakuwa kutokana na hatutaki kupoteza mchezo, unaona? Kwa hiyo hata kama mtu umekuja Mbeya tumekufunga, tukija kwako lazima tuwe na tension hata kama ni timu nyingine tu. Kwa hiyo madhali hivi tunacheza na Yanga na bahati nzuri mechi ya kwanza tulitoka nao moja, tulitoka nao sare, tulitoka nao sare. Kwa hiyo mechi ya pili hivi tupo nyumbani kwao, maana yake tunajiandaa kupata pointi. Kwa hiyo haijalishi kama tunacheza kwenu au kwetu, sisi huwa tunajiandaa tu kupata matokeo mazuri kwenye mchezo.
Ni nyota gani ambaye mnaona ataenda kuwa mwiba pengine kwenye safu yenu ya Mbeya City kwenye mchezo huu pale kwenye uwanja wa KMC Complex?
Sisi kwanza tunacheza as a teamwork, na ndio maana unaona hata matokeo yetu sometimes wanafunga magoli watu wengine tofauti na hao ambao wao unaweza ukahisi watafunga goli. Kwa hiyo sisi wote tunajiandaa kukamilisha kucheza mchezo mzuri kwa ajili ya matokeo. Kwa hiyo wachezaji wetu wote wanajiandaa kwa hilo, na timu pia, hata viongozi, makocha wanatuandaa kwa ajili ya kucheza mchezo mzuri. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa hivyo ambavyo wewe unasema. Sisi wote tutakuwa wakali tu. Wote watakaocheza mule ndani watakuwa wakali. Kwa hiyo sijui hata wamkabe nani.
Yaani Mbeya City, Yanga wote.
Sisi ndio tutakuwa wakali sana. Wao sijui. Sisi tutakuwa wakali.
Yaani Mbeya City mtakuwa wakali zaidi.
Sana. Sio kidogo.
Unanitisha. KMC wenyewe wanasema pale ni eneo la machinjio, anayekuja anapigika.
So KMC Yanga.
Yaani KMC uwanjani, KMC Complex.
Wao ndio sema chinji. So wako kwao pale. Basi matapeli tu wameenda tu pale. So kwao pale. Kwa wote tupo ugenini.
Hamna mwenye nyumbani.
Na sisi nyumbani kwetu tunapo lakini. Wale wapo ugenini kama sisi. Kwa hiyo mechi inapigwa ugenini.
Kiufupi Yanga wasijichanganye.
Sasa hata kidogo. Yani hata kidogo. Yani wasije na matokeo yao. Yani wasije kabisa na matokeo yao. Sisi hatuna matokeo tunaenda nayo, ila wao pia wasije na matokeo yao.
Yanga hii ambayo wenyewe wanasema kuna namna imeamka hivi tofauti na ile ambayo mlikutana nayo kwenye duru la kwanza. Tena wanasema inapaswa mshukuru kwa sababu ilikuwa kama kuna muunganiko ulikosekana.
Hata sisi, wewe hata ukiangalia sisi matokeo yetu ya mwisho ya ligi, unadhani kuna matokeo gani? Angalia hii ligi ya NBC matokeo yetu sisi. Hata sisi tulikuwa tunafanya vibaya nyuma kidogo, lakini matokeo ya mechi mbili za mwisho naona. Kwa hiyo kama wao wameamka, walikuwa wamelala, sisi tulikuwa tumeamka muda mrefu. Sasa kama wameamka jana au juzi, sisi tumeamka muda mrefu. Sasa sijui itakuwaje.
Kila la heri haba.
Alhamdulillah, nashukuru.